Wako. Tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi kuanzia asubuhi, mchana na alasiri. Tazama ni jioni nzuri uliyoifanya kwa uweza wako. Jina lako liinuliwe na kutukuzwa, Mfalme wa wafalme. Tunajinyenyekesha chini ya mkono wako wa kuume ulio hodari na wenye nguvu, ili Baba kilichokikusudia jioni ya leo ikapate kudhibitika. Tunateka nyara kila fikra ikapate kukutii wewe Kristo Mungu wetu, Mungu wa rehema, mfalme wa amani. Tunaomba neema yako e Bwana, Roho Mtakatifu ukatusaidie, maana pasipo mkono wako sisi hatuwezi jambo lolote. Tuwezeshe, tushauri, tuongoze, tufundishe, na zaidi ya yote ukaombe pamoja nasi, maana wewe ndio unayetuombea kwa kuugua pasipo lugha kutamkika. Tusaidie Mungu, maana tunajua wewe huwezi kulituma neno lako bure. Hilo neno lako haliwezi kurudi kwako bure, na ukasema kuambia uzao wa Yakobo wakutafute bure, na wewe si Mungu wa hasara. Jioni ya leo haiwezi kupita kwa hasara. Kila ambacho umekikusudia juu ya baba yule na mama yule, kijana wa kike na wa kiume na watoto hawa, e Bwana, tunakuomba ikapate kudhibitika kwa ajili yetu, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Nami naomba neema ya kutumika sawasawa na mapenzi yako. Tumia kinywa changu e Bwana kwa ajili ya kudhihirisha kusudi lako. Nitumie kama chombo chako cha sifa kilichotengwa kwa ajili ya kazi yako iliyo njema, na zaidi ya yote jina lako likapate kutukuzwa na kuinuliwa katikati ya watu hawa. Ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo tumeomba, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mikono tumeisahau nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Inua mkono wako juu kwa Bwana. Praise Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Umenitendea kwa ukarimu, umenitunza, umenilinda mimi na nyumba yangu, umetuepusha na mabaya, umetupa neema hii kuona jioni nzuri. Tunalitukuza jina lako. Umesema tushukuru kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi yako katika Kristo Yesu. Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu. Na neno lako linasema atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayekutukuza. Baba, hatuna kingine tunachoweza kukitoa katika madhabahu yako zaidi ya neno asante, zaidi ya neno asante. Fedha na dhahabu vyote ni mali yako, na sisi e Bwana ni kazi ya mikono yako. Kwa hiyo hatuna chochote ambacho tunaweza kutoa zaidi ya kusema asante, maana pumzi tulio nayo umetukirimia wewe, uzima tulio nao ni wewe Bwana umetupa, kila tulicho nacho ni wewe Bwana umetupa. Baba, tunakushukuru kwa sababu umetupendelea. Wako waliotamani kufika siku ya leo hawajaweza kufika, na wengine wamefika lakini wamelala vitandani kwa sababu ni wagonjwa. Sisi ni akina nani Bwana? Tunakushukuru, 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 tunakushukuru. Mwambie Bwana asante, mwambie tu asante kwa maneno ya kinywa chako. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Hatuna lugha nzuri inayoweza kutosheleza uzuri wako, hatuna maneno mazuri yanayoweza kueleza mapenzi yako katikati ya maisha yetu, ila Baba tunasema asante kwa sababu umefanya, asante kwa sababu umetutendea. Asante Mungu mtakatifu, umesema kwao itasikika sauti ya shukrani, sauti yao watu wachangamkao. Baba, nasi tunasikia moyo wa shukrani ndani yetu. Mungu wa rehema mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa mengi mema ambayo umetenda. Hatuwezi kuyahesabu wala kuyaelezea wala kuyaandika yakatoshea. Baba, hata walioimba waliimba ya kwamba hata ardhi ingekuwa karatasi na bahari ikawa ni wino, Baba, na miti ikawa kalamu, hatuwezi kueleza na kuandika yakatosha, kwa sababu umetutendea mengi mazuri makubwa. Jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya ulinzi wa familia zetu, asante kwa ajili ya ulinzi wa watoto wetu, asante kwa ajili ya ndoa zetu Bwana, asante kwa ajili ya afya ambazo umetupa, asante kwa chakula unatulisha kila itwapo leo. Baba, hatujapungukiwa katika nyumba zetu. Ni kweli huenda tulitaka vingi zaidi ya hivi ambavyo tunavyo, lakini ile kwamba tumepata neema ya kupata tulicho nacho, Baba tunasema asante. Baba tunasema asante. Baba asante ya Mungu wa rehema, asante hata kwa kutuandalia semina hii Bwana, asante kwa kutupa mahali pa kukaa tukakusikiliza, asante kwa kutupa neema ya kuomba Baba, asante hata kwa ajili ya watendakazi mahali hapa, asante kwa ajili ya mwinjilisti, asante kwa ajili ya umta, asante kwa ajili ya maendeleo yanayoendelea katika umta. Baba, ni wewe umetuwezesha, hatuna chochote cha kuweza kujivunia, hatuwezi kujisifia kwa chochote. Ni wewe Bwana umetenda, ni wewe Bwana Fanya ni wewe Bwana umetenda. Asante kwa ajili ya miezi yote uliyotupa kutembea. Ulitupa mwezi wa kwanza ukatuvusha salama, ukatupa mwezi wa pili tukapita salama, ukatupa mwezi wa tatu tukavuka salama, ukatupa mwezi wa nne tukapita salama, ukatupa mwezi wa tano tukapita salama, mwezi wa sita Baba tukatembea salama, mwezi wa saba bado hukutuacha, mwezi wa nane ulitulinda na mabaya yote, mwezi wa tisa ukatuepusha na ila za adui shetani, hata mashimo yaliyochimbwa ukatuepusha nayo. Ule mwezi wa 10 ukatuzingira kwa wigo wako, mwezi wa 11 ukatutetea. Tazama ni mwezi wa 12 e Bwana Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya siku ndani ambazo umetupa kutembea ndani ya mwezi wa 12. Ni siku ya 12 ya mwezi wa 12. Baba, haujatuacha kutupungukia. Wengine waliwaza tuone kama watafika. Baba, tumefika. Ni wewe umetuvusha na kutuleta umbali huu. Tumeuona mkono wako na tuna uhakika na wewe. Ulianzisha kazi njema mioyoni mwetu, tuna uhakika utaitimiliza. Uliyetutoa Januari utatufikisha tena Januari 2025. Baba, tunaiona siku ya mwisho ya mwezi wa 12, tunavuka salama katika jina Yesu. Asante kwa sababu wewe ni wigo wangu na boma langu, maficho yangu, kimbilio langu, uzio wangu, tumaini langu, wokovu wangu ni wewe peke yako e Bwana, maana umesema jina lako ni ngome imara, wenye haki wakilikimbilia wanakuwa salama. Baba, tunakuwa kwako e Bwana, huku tukiendelea kukuadhimisha na kukushukuru ili tupate kuwa salama, tupate kuvuka salama e Bwana, sisi na watoto wetu na nyumba zetu, kazi zetu na ndoa zetu, tunakuwa salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Baba, tuseme nini mbele zako Bwana? Maneno yetu hayatoshi, hayatoshelezi. Asante Mfalme, asante Mungu wetu, asante Baba mwema, asante Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Ongeza makofi mengi kwa Yesu Kristo, ongeza tu makofi mengine mengi mengi. Haleluya, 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 amen. Wapendwa katika Kristo, mlioko huku nyuma mkitusaidia kukaa hapa, hata hii nini yetu tunayoichukua inachukuliwa vizuri. Na kwanza mnanipa changamoto kujua kama kule nyuma kuna watu, ili taa likimulika na kuwa sioni sana huko. Kwa hiyo naomba tu tusogee huku, tujaze viti vya huku mbele. Ehe, tutakuwa na amani kabisa kabisa kabisa, tutakuwa na furaha. Unakaaje sasa? Unakaaje mwanajeshi mwenzangu wa ufalme wa mbinguni? Unakaaje? Simama tu, simama tu, simama tu, simama tu, simama. Tunaosogea mbele tusogee shapu, yaani tusogee shapu. Hakuna mwanajeshi ambaye huwa anajivuta vitani. Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu, chochote kilichoandaliwa katika ufalme wa giza kuniharibu, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninakibatilisha kwa jina la Yesu. Mimi na nyumba yangu hatutakuwa sadaka ya kafara kwenye madhabahu za giza, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kilichopangwa, kilichoandaliwa, kifo kwa njia ya ajali, ninakibatilisha, ninakitengua, ninakifuta kwenye ardhi, kwenye jua, kwenye mwezi, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ayaanza kubatilisha, batilisha, batilisha chochote ambacho kuzimu imekipanga kwa ajili yako. Ni mwisho wa mwaka, tunasikia vifo vingi, tunasikiaga ajali. Hayatakuwa fungu lako kwa damu ya Yesu, hayatakuwa juu ya watoto wako na ndugu zako. Hautakwenda kwenye misiba wala matanga yatakuwa katika nyumba zetu kwa damu ya Yesu. Tunakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila kilichopangwa kinaharibiwa kwa moto, kinaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo, kinavurugwa kwa damu ya mwana kondoo. Tunakipangwa kila kilichopangwa, kilichokusudiwa kutuzuru, kilichopangwa, kilichokusudiwa ili kuachilia uharibifu juu yetu, kilichopangwa kutuangamiza, hatutaangamia kwa mamlaka ya jina la Yesu, hatutaangamia kwa damu ya Yesu, hatutaangamia kwa namna yoyote. Ninaharibu kila mpango wa giza katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa adui zetu. Mitego yote inatenguka, nafsi zetu zinaokoka kama ndege katika jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hayo meno ya adui yanavunjwa na kuharibiwa kabisa kwa moto katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunaomba neema ya kushinda na kuvuka salama, sisi na nyumba zetu, kazi zetu.
Ikatusaidia kumaliza mwaka salama ndani ya siku zilizobaki. Baba, tutembee katika neema yako, tuzingire kwa wigo wako kila upande, maana neno lako linasema mabaya yatatupata wala tauni haitatukaribia. Ndivyo tunakataa. Hakuna mabaya, hakuna ajali, hakuna misiba, hakuna magonjwa, hakuna taarifa yoyote mbaya itakayokuwa juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Nasema mawazo unayotuwazia sisi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Kwa hiyo mabaya si fungu letu katika jina Yesu. Kiri maneno hayo kwamba mabaya yatanipata, kwa kuwa Bwana ananiwazia mema. Mabaya yatanipata mimi na nyumba yangu, hayatakuwa fungu langu, kwa kuwa mawazo ya Bwana juu yangu ni mawazo ya amani, ni mawazo mema, kunipa mimi tumaini katika jina Yesu. Sitatayarika, sitateteleka, sitaangamia, sitazurika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe ni mwema. Mpe tena Yesu makofi. Ongeza tu mengine kama una nguvu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Naomba tukae. Nimeomba wapendwa, viti vyetu vya mbele vijae hapa. Hakuna maswali kwamba tutaulizwa maswali. Shida nini kwani? Yaani hata ukikaa mbele hata Yesu anakuona haraka. Hey. Ukikaa nyuma wewe mpaka malaika aanze kugawa ufikiwe, mwisho wa siku mikate iishe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi jana waliendelea kuomba walivyoondoka hapa? Mliomba kweli au mnanibipu? Mliliwasha kweli? Mliunga bando? Mliunga la alichachi au la 500? La alichachi eh? Safi sana. Mungu awabariki mliojiunga alichachi. Mungu awabariki sana. Ni wangapi walipoomba kuna kitu ambacho wameona ndani mwao? Ni wangapi wakati wameomba kuna kitu wamekiona kwenye moyo wao, labda wameota, au wakati wanaomba kuna vitu ambavyo Mungu akawa anawafunulia? Ni wangapi? Sitakuita ushuhudie, maana wengine najua wanaogopa mbele, ila tunataka kujua kwamba kuna watu ambao wanaona kitu, au unasikia tu uwepesi, afueni, unaisikia, unasikia upenyo kwenye ulimwengu wa roho kidogo, au bado umeshindiliwa kwenye madhabahu eh? Tuinue mikono. Amen. Basi kesho tutaanza mapema mwinjilisti, watu washuhudie. Watu washuhudie kile ambacho Mungu anafanya kwao, ili tupe hamasa na sisi wengine kuendelea kuomba zaidi. Amen. Amen. Tunakumbuka tulikuwa tukishughulikia hizo madhabahu na nini na nini eh? Aha. Sasa naomba uongeze vitu hivi vichache kabla sijaenda kuzungumzia kitu ambacho nataka tukizungumzia siku ya leo. Tukumbuke tulizungumzia issue ya madhabahu na watendakazi na nini na nini. Tuliandika eh? Tuliandika au mimi najiongelea? Sasa nimesema vya mwilini ni mfano wa ulimwengu wa roho. Hii ni madhabahu ambayo tunakuja kusali, sio? Hii ni ibada ya nini? Tuko kwenye ibada ya nini? Nimeona tangazo mchana kwenye status ya mwinjilisti. Title inasema tumeandaliwa semina ya Hii ni ibada ya semina ya neno la Mungu. Hii ni semina, lakini tuko ndani ya ibada. Sawa? Kwa hiyo madhabahu moja inaweza ikawa na ibada tofauti tofauti. Unapoomba jua nazo kuzishughulikia hizo ibada. Mfano, Jumapili ibada, yani msingi mkubwa wa ile ibada au uzito wa ile ibada ilikuwa ni shukrani. Si ndio? Kwa hiyo hii madhabahu hii ni madhabahu ile ile, lakini ibada ya leo ilikuwa imelenga kwenye shukrani. Madhabahu hii tunaweza tukawa, tusiseme vije, hatujawahi kuzika watu hapa, hatujawahi kufanya ibada za misiba.
Aha. Kwa hiyo ni madhabahu hii, lakini ibada inayoendelea ni ya msiba. Nafikiri tunaanza kuelewana kidogo. Aha. Ni ibada au ni madhabahu, lakini kuna kipengele kinafika tunasema hapa tunaingia kwenye ibada ya chakula cha Bwana. Kila kitu kinabadilika, yani hapo sivyo tulivyokuwa tumeanza. Tunaenda ni ibadani, kuna kapengele labda ni ibada ya ubatizo. Hapa katika kipengele ka ubatizo. Kwa hiyo unapokuwa ukishughulikia hizo madhabahu, kwa sababu kumbuka tulisema kwenye madhabahu kuna Mungu wa madhabahu, kuna kuhani, kuna ibada, kuna sadaka, kuna watendakazi, hivyo vyote tumeviorodhesha. Sasa ibada hiyo, ibada tu tuseme na haribu ibada zao. Hizo ibada zilikuwa za nini? Hiyo ibada ilikuwa ya nini iliyofanyika? Yaani iliyonihusisha mimi ilikuwa ni ya nini? Walienda kufanya ibada wakati wakitafuta kuvunja ndoa yangu. Na kwa hiyo na sadaka iliyotolewa ilikuwa inahusika kwenye kuvunja ndoa. Tunaelewa? Kwa hiyo unaposhughulikia hizo ibada, usishughulikie tu na haribu ibada zao, zilikuwa za nini? Ukishajua kwamba zilikuwa za nini, kitakachokupa kujua ibada ile ni ya nini, ni ya nini hiyo ibada, unapita kwenye situation gani, una changamoto gani? Labda ni ugonjwa, ninaumwa. Kwa hiyo ibada iliyofanyika kwenye ile madhabahu ilikuwa inahusisha swala la fulani, ilikuwa ni kwa ajili ya biashara ya fulani. Kwa hiyo unaposema ninaharibu ibada zao, ibada zilizofanyika kwa ajili ya kuharibu kazi yangu, sadaka walizozitoa zilizoshikilia kazi yangu. Kumbuka sadaka ndio inaishikilia agano, ndio inaimarisha agano. Kwa hiyo ndio maana hakuna ibada bila sadaka. Sawa? Kwa tuwe waaminifu watu wa Mungu kutoa sadaka. Usifikiri wanapokuambia kutoa sadaka ni kwamba wanataka wale hela yako. Hata kama wanaitaka, wewe jua kwamba tu mimi ninachompa nampa Mungu na naimarisha agano langu na nani? Na Mungu, wala sio mwinjilisti. Sawa? Wenzetu hawajioji mara mbili kwenye jambo hilo. Wako serious. Wakiambiwa toa wanatoa kwa sababu wanajua umuhimu wa sadaka. Na ile sadaka sasa, nilisema sadaka ndio huwa inabaki madhabahuni pale kwenye ulimwengu wa roho sasa, kwa sababu usiposema mbona wazee wa kanisa wao wanabeba vikapu vile. Wazee watabeba vikapu wapeleke kule wahesabu, watuambie kwamba Jumapili tulipata milioni 1, sawa. Lakini sadaka ile inabaki pale, inabakije? Ndio maana siku zote usitoe sadaka yako kibubu. Yaani usitoe sadaka kama vile unatupa jalalani. Hakikisha umeizungumzia, omba. Ukishaomba ndio utoe. Kwa sababu na mimi najua kwamba hii sadaka ninayoitoa natoa kwa ajili ya nini. Niliwapa kama mfano nikasema hivi, mpaka mama yetu sisi mzazi anafariki, alifariki siku ya Jumatatu. Jumapili aliacha sadaka kanisani kwa ajili ya watoto wake. Kwa hiyo ile sadaka aliyokuwa akitoa ni kwa ajili ya ulinzi wa watoto wangu, ulinzi wa watoto wangu. Kwa hiyo yeye ameshatoa, ameondoka, lakini ile sadaka inabaki pale madhabahuni. Hata mimi niko huku Dar es Salaam nikitaka kufanya ya maovu, ile madhabahu, ile sadaka yuko kule nazungumza, ninajikuta Roho Mtakatifu ananifuatilia. Nikitaka kuteleza najikuta navutwa, narudishwa. Nikiona wengine wanaenda kufanya vitu visivyofaa, mimi najikuta tu nakuwa na uzito, siendi, sifanyi, yani sieleweki eleweki. Kwa nini? Sio kwamba mimi ni mjuzi au ni mjanja sana, ila sadaka inaendelea kukumbusha. Ndio maana malaika anamwambia Kornelio kwamba maombi yako na sadaka yako vimefika na kuwa ukumbusho. Ile sadaka inaendelea kukumbusha kwenye ile madhabahu, tumeambiwa hivi, tumeambiwa hivi, tumeambiwa hivi, tumeambiwa hivi. Amen. Amen. Okay, hapo nilikuwa nikizungumzia nini? Madhabahu moja kuwa na sadaka na ibada tofauti tofauti. Kwa hiyo hizo ibada unaweza kujiwekea wewe. Kwa sababu hata nyumbani kwetu tunakuwaga tuna ibada za familia zile. Ibada ya kusifu. Watafanya ibada za kusifu Mungu wao kwamba kile ambacho tulitaka kifanyike kimefanyika. Tulitaka afukuzwe kazi, amefukuzwa kazi. Na wenzenu na wenzetu kule wanaendaga wanatoa na sadaka kabisa za shukrani kwa miungu yao, kwamba tulikuja hapa tukaomba kupata 1 2 3 kimetimia, tumerudi kushukuru. Amen.
Amen.
Pia.
Vivyo hivyo kama ambavyo madhabahu moja inaweza ikawa na ibada tofauti, ndivyo ilivyo kwamba madhabahu moja ina ibada tofauti na sadaka tofauti tofauti kulingana na kitu ambacho kinaenda kutendeka. Kwa mfano turudi tena, hii ndio nzuri kabisa na hata ina mbwembwe. Vile vikapu Jumapili niliona mlikuwa mmevalisha mifuko. Mifuko ile imefumwa. Tunaambiwa kikapu kilichokuja ni cha ujenzi. Kilichokuja sasa hivi ni shukrani. Kilichokuja sio ni maendeleo, sio shukrani, sio ya wiki. Nyingine nini? Ahadi na jengo sijui. Yaani hivyo fungu la 10, eh? Vivyo hivyo na kule wakiwa wanatafuta kukamata uchumi wako, sadaka inayoenda ni kwa ajili ya maendeleo. Kwa unapoomba, yani unapoingia kwenye kuomba, usiombe tu ukapita tu hewani hewani. Kuna vitu vingi unatakiwa uingie uvichokonoe, uvichokonoe, uvichokonoe kwa mapana yake. Amen. Amen. Kuna sadaka ya wahitaji. Sadaka inatolewa huyu mtu miaka nenda rudi asikose uhitaji. Yaani wewe hakuna siku utakuwa na utoshelevu. Wewe ni muhitaji daily. Kuna sadaka za siri ambazo zinatolewa kama ambavyo ziko madhabahu zisizojulikana na zinatutesa, vivyo hivyo kuna sadaka za siri ambazo zinatutesa ambazo hatuzijui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sadaka ndiyo inayoimarisha uhusiano kati ya Mungu, kati ya mtu na mtoaji na ile madhabahu. Ngoja tuone kwenye kitabu cha, ngoja tusome huu mstari kwenye kitabu cha, tuanze na Ezekieli 43. Ezekieli 43. Ezekieli 43 nasoma kuanzia mstari wa 18. Anasema, kisha akaniambia, mwanadamu, Bwana asema hivi, hizi ndizo sheria za madhabahu. Naomba ukalili hapo. Kumbe madhabahu zina sheria, eh? Hizi ndizo sheria za madhabahu katika siku ile watakapoifanya, ili watoe sadaka za kuteketezwa juu yake na kunyunyiza damu juu yake. Utawapa makuhani Walawi walio na wa uzao wa Sadoki walio karibu nami ili kunihudumu, asema Mungu. Ng'ombe mme mchanga awe sadaka ya dhambi. Sadaka ya nini hiyo? Ya dhambi. Nawe utatoa baadhi ya damu yake ili kuitia juu ya pembe zake nne na juu ya ncha zake za daraja na juu ya mapambizo yake pande zote. Ndivyo utakavyoitakasa na kuifanyia upatanisho. Sadaka ya kufanyaje? Kufanya upatanisho. Tena utamtoa ng'ombe wa sadaka ya dhambi, naye utamteketeza mahali palipoamriwa pa juu, ili palipoamriwa pa nyumba ile nje ya mahali patakatifu. Tena siku ya pili mtatoa beberu mkamilifu awe sadaka ya dhambi, nao wataisafisha madhabahu kama walivyoisafisha kwa ng'ombe hiyo. Utakapokwisha kuitakasa, utatoa ng'ombe mme mchanga mkamilifu na kondoo mme wa kundi mkamilifu, nawe utaileta karibu mbele za Bwana, na makuhani watamwaga chumvi juu yao, nao watawatoa wawe sadaka za kuteketezwa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Umeona sasa, sadaka inatolewa ni sadaka ya dhambi na ina maelekezo namna ya kutoa. Maelekezo hayo ni yale maneno ambayo wewe unayazungumza wakati ukiwa unaiandaa sadaka yako. Hayo ndiyo maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Nimeona nikuongezee hivyo hivyo ili unapoendelea kuomba ujue kuchokonoa vizuri. Yaani usipite juu juu, yaani Ukipita juu juu, na hata ndio maana mtu anasema, yani mnaomba mwingine anabaki amekutazama kwa sababu ameishiwa. Lakini ukiwa na maarifa huwezi kuishiwa maombi. Hapa tu nikisema tubaki tu kwenye ishu ya kuangalia ishu ya madhabahu, hata watupe wiki mbili hatumalizi. Hatufanye nini? Hatumalizi. Lakini tukumbuke tunaangalia vitu ambavyo vinatuzuia kuongezeka. Kwa hiyo tukibaki na kipengele kimoja hapo sasa mpaka mwakani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbuka hapa madhabahu kubwa ambayo zaidi zaidi tumeitazama ni ile madhabahu ya baba zetu. Yaani ambao labda Gideon aliambiwa kaibomoe, kaiangushe madhabahu ya baba yako. Sasa hapo inaweza isiwe ya baba, ikawa ya mama, ikawa ya shangazi, ikawa ya mjomba, ikawa yeyote ambaye tunahusika. Lakini kuna wale wanaotupeleka kwenye madhabahu. Yaani mimi ninahusika kukupeleka wewe kwenye madhabahu, wala hatuna uhusiano hata wa damu. Lakini mimi nitakupeleka kwenye hiyo madhabahu. Lazima utakwama tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna hao wanaotupeleka kwenye madhabahu za giza. Kitabu cha Hesabu 22. Kitabu cha Hesabu 22. Nasoma kuanzia mstari wa 5. Hesabu 22 nasoma kuanzia mstari wa 5, nasema basi akawatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake kwenda kumuita, akasema, tazama kuna watu walitoka Misri, tazama wanafunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusihi unilanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitawaweza, tupate kuwapiga, tuwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie ubarikiwa, na yeye umlaanie ulaaniwa. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakachukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikia Balaamu wakamwambia maneno ya Balaki. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu. Mungu akamjibu Balaamu akasema, ni watu gani hawa ulio nao pamoja nawe? Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akasema, tazama kuna watu wametoka Misri wanafunika uso wa nchi, basi njoo nilaanie watu hawa, labda nitaweza kuwapiga nao na kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Kisoma hapo utaendelea kusoma. Tukumbuke jana nilizungumza kwamba mtu anaweza akawa na madhabahu 7. Aliyehusika kwamba anaenda kutengeneza hizi madhabahu alikuwa ni nani? Balaki anaenda anawapeleka. Kwa hiyo tujue kwamba kuna watu wanaotupeleka wala hatuna mahusiano nao. Ukiangalia vita kubwa hapa ilikuwa ni nini? Anasema hawa watu wana nguvu kunishinda mimi. Kuna watu wanapambana na wewe kwa sababu wanaona una kitu ambacho wao hawana. Wanahangaika na mtoto wako kwa sababu wanaona ana akili kuliko za mtoto wao. Wanahangaika na ndoa yako kwa sababu wanaona una amani kwenye ndoa yako. Kwa hiyo wanahangaika kukupeleka kwenye hizo madhabahu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tujue kwamba wapo hao ambao wanatupeleka kwenye madhabahu za giza ambao wala hata hatuna ndugu nao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao unapowajua uwashughulikie kisawasawa. Hapo amina haipo. Wewe ukiwaonea huruma ni wewe. Sawa eh? Ukiwaonea huruma ni Kwenye kitabu cha Ezekieli 13:20, Ezekieli 13 mstari wa 20 nasema hivi, basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami Nitawatoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zenu, nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege, na leso zenu nazo nitazirarua na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu, wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwindwa, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Bwana. Anayewinda huyu anawinda, ilizi zinatokaga kwa kina nani? Si waganga? Na zinatoka kwenye madhabahu. Kuna aliyehusika kwenda huko kuwinda roho yangu akapewa na mailizi. Lakini Mungu anasema yeye yuko kinyume na ilizi zao. Amen. Wanakuwinda kama ndege, wanaiwinda nafsi yako iliyo ya thamani. Sasa naposema unapowashughulikia washughulikie kisawasawa, unasema sasa mtumishi sasa ameanza kuwa katili. Mbona wao ni makatili kuliko wewe? Kama wanaiwinda roho yako iliyo ya thamani, hiyo nafsi yako iliyo ya thamani, sije ukafikiri wanaiwinda, wanasema ukatwe na kiwembe, wanasema hivi agongwe na semi afe hapo hapo. Wote ndio nawahurumia. Mimi kwangu hiyo hapana, sio. Andika na kitabu cha Isaya 42:22, ni mistari tuliyoizoea. Hawa wanasema watu hawa ni watu walioibiwa. Waliibiwa na nani? Hao waliokwenda huko kwenye Isaya 42:22. Isaya 42:22. Ngoja nisome mstari huu kabla sijakupa kitu cha leo. Kwanza tuwashughulikie kidogo hawa. Amen. Kitabu cha Esther. Kitabu cha Esther ile sura ya 8. Nisema kuna watu wanaotupeleka kwenye hizo madhabahu, sio? Baraki anatafuta kuharibu hawa watu na kuwapoteza kwa sababu anaona wana nguvu kuliko. Kwa hiyo usije ukafikiri kwa sababu umemkosea, kwa sababu umemuuzi, kwa sababu umemtukana ndiye atahangaika na wewe. Hata kama wewe hujamkosea chochote, anakutafuta tu. Sawa. Kitabu cha Esther nimesema sura ya 8 mstari wa 3 anasema, tena Esther akasema na mfalme mara ya pili, akaanguka miguuni pake, akamsihi kwa machozi ayaondoe madhara ya Hamani, ayaondoe madhara. Ayaondoe nini? Madhara ya Hamani Mwagagi na shauri alilowafanyia Wayahudi. Aondoe madhara na shauri alilowafanyia Wayahudi. Tunajua adui wa Wayahudi ni nani? Ni Hamani, aliyetaka Wayahudi wafe wote. Sasa Esther anamsihi mume wake mfalme yaondoe haya madhara na ili shauri. Ngoja tuone hapo chini. Mstari anasema, ndipo mfalme alipomnyoshea Esther fimbo yake ya dhahabu, basi Esther akaondoka akasimama mbele ya mfalme akasema, mfalme ukiona vema, nami nikiwa nimepata kibali machoni pake, na neno ninenalo likaonekane jema mbele ya mfalme, nami likampendeze machoni pake, iandikwe na kuzitangua barua, iandikwe kuzitengua barua za Hamani bini Hamedatha Mwagagi alizotunga na kuziandika ili kuangamiza Wayahudi walioko katika majimbo yote ya mfalme. Kwa maana niwezeje kuyaona mabaya yatakayowajia watu wangu? Au niwezeje kuyatazama maangamizo ya jamaa zangu? Anachowaza ni mabaya. Huyu anayekupeleka ni mabaya anayowaza yaje kwako. Ndio maana Esther anauliza, niwezeje kuyatazama haya mabaya? Anamsihi, nisaidie kuyatengua haya. Ukisoma hapo mpaka chini, ndipo mfalme alilazimisha akaichukua ile pete kwenye kidole cha Hamani akampa Mordekai. Ikaandikwa barua. Ndipo sasa hapo ukisoma utakutana na wanyama wepesi niliyokuambia jana, waliokuwa wametoka kwa amri ya mfalme kwamba wakimbize kwenye majimbo yote haraka sana. Ilibidi mpaka na wengine ambao sio Wayahudi wajifanye Wayahudi kuponya roho zao. Ifike mahali adui anayekuinda ajifanye yuko karibu na wewe kuiponya roho yako, lakini asipogeuka kifo kiwe juu yake, kwa sababu yeye anachokiwaza ni kibaya. Tunakwenda kumwambia Bwana kila madhara Si zaidi Mungu wetu? Si zaidi Baba mbinguni tukimwambia? Si zaidi? Mashauri yao yatenguliwe, mabaya yote yaondolewe ambayo yamepangwa. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Nikikwambia omba uombe. Sawa? Sawa eh? Ngoja nikupe mstari wa kukutia ukakasi ili usinaposema simama uombe kwa ajili ya watesi wako waliokupeleka kwenye hizo madhabahu, usianze kujiojioji. Yeremia sura ya 5 mstari wa 14. Yaani ukikuta pale kumeandikwa mnyama, yaani huo mstari usiutumie. Lakini ukikuta wameandikwa watu kwenye huo mstari, utumie, ni halali yako. Tunakwenda Yeremia sura ya 5:14. Asema, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, kwa sababu mmesema neno hili, tazama nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa nini? Moto, na watu hawa kuwa kuni, nao moto utawala. Yaani anafanya maneno ya kinywa chako kuwa nini? Moto, na adui zako wanaokupeleka kwa waganga na wageuza kuwa kuni, na huo moto utokao katika kinywa chako ukawale hao maadui zako. Na unawaacha kirahisi rahisi namna hii. Naanzaje? Na wahurumiaje? Kitabu cha Ezekiel ile sura ya 9 ukisoma mistari 11, Ezekiel 9 ina mistari 11. Anasema piteni katika patakatifu. Patakatifu ni wapi? Huku kanisani, huku. Huku. Anasema piteni, muangalie tena msione huruma, anzieni huko, uweni watoto wanyonyao na wazee uwa. Sasa wewe hapo unatamani kuwa unaweza kumute kabisa hivi. Haleluya. Haleluya. Utaandika Isaya 19:19-20. Isaya 19:19-20. Madhabahu inaweza ikajengwa kwa ajili ya kuwasaidia watu wanaoonewa. Unaweza ukajenga madhabahu wewe kwenye mafamilia yako kwa ajili ya kusimamisha kusudi la Bwana ili watu wasiendelee kuonewa. Amen. Amen. Anasema jengeni madhabahu kwa ajili ya watu wanaoonewa. Naomba usimame kwa dakika chache. Hiki ninachoenda kukisoma nitakachokiongeza hapo tutakishughulikia kesho. Lakini sasa hivi ninachotaka kwenda kuomba mtu wa Mungu, tunaenda kuwashughulikia wale waliotupeleka kwenye madhabahu. Ndio maana nilisema jana kuna watendakazi, kuna washarika wa hizo madhabahu wanaokwenda kwenye madhabahu. Anasema fulani ananisumbua. Yaani fulani ninavyoona kwa kweli fulani naona anataka kuchukua nafasi yangu. Yaani kwa namna ninavyoona bosi naona anampenda zaidi. Huyu darasani ndiye anayetusumbua. Unataka tumfanyie? Yaani ushapelekwa tayari, jina lishapelekwa tayari. Ndio maana Esther alisema niwezeje kuyaona mabaya haya? Andika basi barua haraka haraka ya kutengua mashauri, ya kuyaondoa madhara yaliyokusudiwa. Ni madhara gani yamepangwa? Ni madhara gani yamepangwa? Juzi niliwaambia kwenye huo mlima niliokwenda, vikaburi vimewekwa. Unaona kilichowekwa hapo ni mguu wa fulani. Umezikwa, ni kaburi, lakini wamezika nini? Mguu wa fulani. Yaani kwenye ile nini, kwenye kale ka msalaba wameandika karatasi, wameweka, wamefunga na kamba, mguu wa fulani. Sasa huo mguu wa fulani wameuambia ufanywe nini? Kama walichukua mdoli, kama walichukua mbuzi wakaligeuza ile mbuzi wakaipa jina lako, wakianza kunuiza manuizo yao, wakafika hatua ya kuchukua panga kukata, wasema kama tunavyokata mguu huu ndivyo mguu wa fulani utakavyokata. Tena wanasema Baba, katika jina la Yesu, warehemu hawajui walitendalo. Wanalijua sana, ndio maana hata alisafiri. Ile hawajui walitendalo ni kule, ila mimi kwangu ninajua wanalijua, ndio maana amesafiri. Wewe mtu amefunga safari, ametoka hapa ameenda Sumbawanga, amesafiri ameenda Tanga, utaniambia hajui? Analijua sana. Na anasema, ndio maana anasema katika Ezekiel kwamba watalipwa sawa sawa na maovu yao kwa kipimo kile kile walichowapimia. Anasema Ufunuo, wachanganyishieni na kuzidi. Kama umesema miguu ya kwangu Ikatwe ujue maumivu yake, ndipo utaelewa. Haleluya. Sio kwamba hawajui, wanaelewa. Wanaelewa, yani wanaelewa. Sisi tulipopata ajali, kila aliyekuwa anakuja hospitali wanakimbilia kwa hivi miguu ipo kweli? Hivi miguu ipo? Sisi tumeambiwa miguu haipo. Nikasema ya kwangu ipo, hii hapa inadundika. Haleluya. Kwa sababu waliwaza kwamba miguu ikatike. Na walifikiri kwamba wakikata miguu ndio nitaweza kunyamaza. Kwani wheelchair zipo? Hawapo. Sisi tunaona hata kwenye mitandao wala hawana hata miguu kabisa, lakini wanapiga injili na watu wanaokoka. Kukatika miguu ndio kukata ulimi. Ha, ulimi utaongea katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo usiseme baba mrehemu huyu hajui alitendalo. Kwa kipimo walicho hii utasema ni agano la kale Yeremia. Lakini Ufunuo anasema kwa kipimo kile kile walichowapimia wachanganyishieni na kuzidi. Na anatuambia apandacho mtu ndicho atakachovuna. Umenipandia ajali ianze kwako kwa jina la Yesu. Maana atengenezaye mabaya hayataondoka malangoni pake. Atengenezaye mauti, hiyo mauti itajwe kwenye nyumba yake. Yeyote anayetupeleka kwa waganga, kila alichokikusudia, hayo mabaya mashauri yao tunayageuza, tunawarudishia wao, tunawarudishia wao, yakawapate wao, mauti isiondoke juu yao. Ndipo Yeremia anasema, Yeremia 18:18 anasema njoo tufanye mashauri juu ya Yeremia. Yeremia anauliza, Baba, mabaya yalipo badala ya mema, watoto wao wafe vitani, wake zao wawe wajane. Akawarudishia yale mabaya. Nitakushangaa mwana wa Mungu kama hujawahi kuguswa. Wenzio tumeguswa, tunayaelewa maumivu, tunayaelewa madhara. Kama ni mazuri waonje wao, wanywe kwanza hicho kikombe, kikiwa ni kitabu watuletee na sisi, kama ni kichungu wakikimbie. Haleluya. Leo hii watoto wangu wangekuwa wayatima kivipi? Kwa mfano, na mimi nikuhurumie, waya waya. Kama mapigo yalikwenda kwenye nchi ya Misri, vivyo hivyo nitakugeuzia mapigo yawe ni majipu yatakupata tu. Hiyo losheni unayoipaka itageuka kuwa moto, itakuzalishia majipu usoni. Yeah, maji yatageuka kuwa moto. Kila unapoga unasikia kuungua. Kusipatubu, mauti iwe juu yako. Haleluya. Sema, e Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mungu wa rehema, wako wengi waliotupeleka kwenye madhabahu za mashetani, wakataja majina yetu, wakataja afya zetu, wakataja ndoa zetu, wakataja watoto wetu, wakataja elimu zao, wakataja kazi zetu, wakataja uchumi wetu. Baba, katika jina la Yesu, neno lako linasema apandacho mtu ndicho avunacho. Mungu wa rehema, ninakusihi Bwana, unirehemu mimi na shauri lao na makusudio yao na mabaya yao, kwa damu ya Yesu. Kila madhara yaliyotungwa juu yangu yakabatilike, kila mabaya yaliyopangwa juu yangu yakaharibiwe kwa damu ya Yesu. Yeyote aliyehusika kunipeleka kule kwa waganga, kama ambavyo ulimfuata Baraki, ulimfuata Balaam, ukamwambia asiwalaani wana wa Israeli kwa kuwa wamebarikiwa. Bwana Yesu, ninachojua mimi ni mbarikiwa. Yale mabaya yaliyopangwa, wanaoniogopa, ambao mimi ni tishio kwao, kwa jina la Yesu, yale mabaya walionipangia ninayageuza nayarudisha kwao kwa jina la Yesu, kwa kuwa imeandikwa, itakuwa siku hiyo utawarudishia Babeli ubaya wao, na neno lako linasema apandacho mtu ndicho avunacho. Kwa kipimo kile kile walichotupimia umesema tuwachanganyishie na kuzidi. Kwa jina la Yesu tunawachanganyia hayo madhara, hayo magonjwa, hayo hizo ajali, hayo mabaya yawapate wao na watoto wao na nyumba zao na mashauri yao yawe juu yao kwa damu ya Yesu. Hiyo mikono iliyonyoshwa juu yetu ikarudi kwao kwa jina la Yesu. Hizo silaha walizoinua ziwapate wao kwa jina la Yesu, maana imeandikwa kila silaha itakayoinuka juu Geuza kwa jina la Yesu, zikarudi kwao kwa jina la Yesu. Neno lako linasema jua haitanipiga mchana wala mwezi wakati wa mchana. Baba, katika jina la Yesu ninasemesha jua likatoe silaha zake, likawafate wanaonitisha. Ninasemesha mwezi ukatoe silaha zake, ukawafate wanaonitabisha, wakapigwe, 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 au wachawi au watesi wanichukiao, wasionipenda, wenye ila, wanaowinda ndoa zetu, watoto wetu, biashara zetu, kwa majina yao tunawafuata kwenye ulimwengu wa roho, tunawabomoa, tunawabomoa. Anza kuwageuza kuwa kuni, achilia moto kwa jina la Yesu, achilia moto, fyatua hayo maneno, maana maneno ya kinywa chako ni upanga, maneno ya kinywa chako ni moto. Hao wanaonitabisha wanachomwa kwa jina la Yesu, wanateketea, moto unawalamba, moto unawalamba, moto unawalamba. Wachawi wanalambwa, wanichukia wanalambwa, wanaonitabisha wanalambwa, walioniliza wanalambwa, waliotesa watoto wangu wanalambwa, walioleta machozi kwenye ndoa wanalambwa, waliokamata mume wangu wanalambwa, walioshikilia nafsi wanalambwa. Moto ukawalambe, moto ukawalambe, moto ukawalambe, moto ukawalambe, moto, moto ukawalambe. Maneno ya vinywa vyetu ni moto, wewe ni silaha ya Bwana. Piga kwa moto, piga, piga, bomoa, wapiga wachawi, wale watesi wetu, wale watesi wetu, kwa majina yao tunawafuata kwenye ulimwengu wa roho. Tunaachilia adhabu ya Bwana, tunaachilia gharika ya Bwana, tunaachilia upanga wa Bwana ambao ni neno la Bwana, na neno linasema anawafanya maadui zetu kuwa kama kuni rakaseketa mandarabako, wanapigwa, wanapigwa, wanateketea kwa moto, wanalambwa, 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 wanaotaabisha ndoa zetu wanalambwa, wanaotesa watoto wetu wanateketezwa, wanateketezwa, waliotupeleka kwa waganga au washirikina, waliotupeleka kwa waganga wa kienyeji au wasiotupenda wanashughulikiwa saa hii, wanashughulikiwa, wanashughulikiwa. Waliokamata nafsi zetu tunawalipua kwa moto, tunawalipua kwa moto, tunawalipua kwa moto. Au waliokamata ndoa zetu tunawalipua kwa majina yao, tunawaripua, tunawaripua, tunawaripua kwa jina Yesu. Hayo madhara yanaondolewa, hayo madhara yanaondolewa, hayo mabaya yanaondolewa juu yetu, yanaondolewa kwenye nyumba zetu, yanaondolewa kwa watoto. Hayo mabaya waliotupangia yanaondolewa sai, yanaondolewa, yanaondolewa, yanaondolewa. Hayo mabaya yanaondolewa, yanatenguliwa na mashauri yao. Tengua hayo mashauri, sababu za kupeleka kwa mganga, sababu za kupeleka kwenye hiyo madhabahu. Anasema Balaki ya kwamba watu hao wana nguvu kuliko mimi. Yamkini wameona biashara yako ni nzuri, wameona una amani kwenye ndoa, wameona watoto wanafanikiwa. Tunatengua mashauri yao yanabatilika. Yeye anasema anayatengua mashauri ya watu ili mikono isipate kuyatimiza. Anatia waganga wazimu rekasayamando rapapapapa resanda rikokoriamanda rimando ribosa. Wanashughulikiwa, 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 wanapigwa, wanashughulikiwa, wanapigwa, wanateketezwa kwa jina la Yesu. Hayo madhara yanaondolewa, hayo madhara ambayo tayari yametupata, hayo magonjwa yanaondolewa, au mauvimbe yanatolewa, hayo mauvimbe yanayeyuka kwenye matumbo, yanayeyuka kwenye moyo, yanayeyuka, hayo madhara yanatoka, magonjwa, misiba inaondolewa, magomvi kwenye familia, kutokuelewana vinaondolewa. Hayo madhara ambayo chanzo chake ni wale waliotupeleka kwenye madhabahu za giza, wanashughulikiwa sahi, madhara yanaondolewa. Tunatengua mashauri yao, Baba anayabatilishe, Baba akayabatilishe mashauri yao. Tunatengua, tunabatilisha, tunatengua, tunabatilisha kwa damu ya Yesu Kristo. Yanabatilika, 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 madhara yote yanaondolewa, magonjwa kwa majina yake tunang'oa na kuondoa, tunang'oa na kuondoa, mauvimbe yanayeyuka, hizo kansa zinaondolewa, hizo operation zinaondoka kwa damu ya mwana kondoo. Mateso, maumivu kwenye uti wa mgongo tunaondoa, kwenye magoti tunaondoa, kwenye vichwa tunaondoa, kwenye migongo tunaondoa. Hayo madhara yanaondolewa, hizo sumu zinaondolewa kwa damu ya Yesu, hizo sumu zinaondolewa. Walipotuma mishale yao, walipotuma hizo nyuki, walipotuma hayo majoka, kwa damu ya mwana kondoo, hayo majeneza yao yanapasuliwa kwa moto. Na jensanda Na kuteketezwa kabisa. Tunalipua kwa moto, tunalipua, tunalipua kwa moto, tunalipua, inalipuliwa hizo madhabahu, zinalipuliwa hizo madhabahu, zinalipuliwa, zinateketezwa, zinaondolewa kabisa, zinaangushwa, zinaangushwa, zinaangushwa hizo madhabahu, zinaangushwa na kuteketezwa kwa moto, zinaangushwa na ashera zinakatwa, miungu yote inapigwa na kuhukumiwa kama ambavyo ilihukumiwa miungu ya Misri ikawaachia wana wa Israeli. Tunakwenda sasa kwenye hizo madhabahu za miungu yao ikahukumiwe, miungu yao ikahukumiwe kwa jina Yesu. Kila miungu ihukumiwe kwa damu ya Yesu. Yesu waliotutabisha wahukumiwe, wapigwe kwa moto, wapigwe, wateketezwe kwa moto, wateketezwe. Wanageuzwa kuwa kuni, wanageuzwa kuwa kuni, linachochewa moto, unachochewa moto, unachochewa moto, unachochewa. Yeyote aliyehusika kugusa ndoa yangu, rikasayamando rikandorobosa, kwa majina yao lipua, kwa majina yao lipua. Kama unawajua kwa majina, walipue sasa. Baraki alijulikana, Baramu alijulikana, walipuliwe sasa. Amani alijulikana, walipuliwe sasa, walipuliwe sasa, walipuliwe, walipuliwe sasa, walipuliwe na kuteketezwa kwa moto. Madhara yao yanatoka, magonjwa yanatoka, umaskini unatuachia, madeni yanatuachia, magomvi yanaondoka kwenye malango yetu, amani inarejea kwa damu ya Yesu. Tunatengua hiyo madhara, tunaondoa hiyo mabaya kwa damu ya Yesu Kristo juu yetu na watu wetu, kwenye biashara zetu, madeni yanaondolewa, magonjwa yanaondolewa, roho za hasara zinaondolewa, hiyo mauti inaondolewa, inaondolewa kwa damu ya Yesu. Ndiyo Bwana Yesu. Amen, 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 amen. Kandorobosa. Naomba tukae. Ukienda jichochee vizuri, sawa? Lakini kinachonisikitisha watu hawaombi. Yaani watu hawaombi kana kwamba haya makorokocho huwa yanapitaga tu upande wa kwetu, huku kwenu hayapitagi. Huku nyinyi hayapitagi. Kama yapo sasa, mbona watu mmepoa namna hiyo? Yaani unajua unaweza usiweze kuomba ukiwa peke yako, lakini mkisha kuwa wawili watatu, angalau na wewe unajikaza, unajitikisa tikisa warao, sio? Na unafuatisha na unapambana kuliko unapokuwa peke yako unaomba huku unasinzia. Lakini mkisha kuwa wawili watatu, jitahidi uombe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Kumbuka mtu pia ni madhabahu, sawa? Mtu ni madhabahu. Hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Nyinyi ni madhabahu, sisi ni madhabahu ya Mungu. Kwa kama ni madhabahu ya Mungu, pia shetani anaweza akakutumia kuwa madhabahu yake kutimiliza kusudi lake. Mfano, kile mtu Mungu ambacho ameweka ndani ya mtu ndicho kinakuwa kinaimarisha ile madhabahu iliyoko ndani yake na Mungu. Ndio maana unaweza ukakuta binti ameolewa, lakini mwanaume aliyemuoa sio kwamba anampenda. Ameoa kile kilichoko ndani yake, ameshaambiwa kamtafute binti mwenye nyota fulani. Akishapata ile nyota yake, yule binti anaolewa, sisi tunapiga vigelegele kwamba ameolewa, lakini anaolewa kama sadaka ya kafara. Wakisha kutumia kile kilichoko ndani yake, mwisho wa binti lazima afe tu kwenye hiyo ndoa. Yaani kuna watu wengi, kuna wanawake wengi, kuna mabinti wengi wamekufa, wengine ndio hawa tunawaona wako kwenye magorofa, wako kwenye malenji, tunaona kwenye hasa mabinti wanazuzuka, wanaona jamani mabinti wenzetu wame. Anayekuja kuwekeza kwako kwa namna hiyo, kuna kitu ambacho alishakiona, kuna kitu anakitafuta kwako, na akishamaliza ameondoka. Kuna wanawake wengi wako kwenye ndoa ambao waume zao hawajaokoka, waliona vitu ambavyo viko ndani mwao. Kwa hiyo wao yani wewe unaweza ukajikuta upo upo tu, yani upo upo tu, hakuna mbele wala nyuma, kulia wala kushoto, lakini unaona mwenzako yeye anaenda tu, anakwenda tu, anakwenda. Wewe ndio chambo, wewe ndio unavuta vitu kwenda kwake, unavuta kuja kwake. Sasa siku ukijaribu kujitoa, ndio mapambano yanaanzia hapo.
Kwa ukijua wewe ni madhabahu, Wakorintho wa kwanza 3:16 utasoma nyumbani. Kitu tunachotaka tukiangalia hapa kwa dakika chache, tutakiendeleza kesho. Tulisema hapa ilikuwa ni vita ya madhabahu, sawa? Vita za kwenye nini? Nafikiri sasa niko peke yangu sasa hivi kwa muda uliosalia, sababu watu wote wameshafika nyumbani kwao. Sasa sauti kama hazipo mimi nitasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii point ya mwisho ambayo mpaka tumeishia hapa, tulikuwa tunazungumzia nini? Vita? Sawa. Si kwamba tumemaliza, una homework ya kutafuta kwa mapana na uombe. Sawa? Kwa sababu nikisema tubaki hapo tutabaki hapo na hatuwezi kumaliza. Ila una kazi ya kufanya wewe kuendelea kutafuta ili upanue wigo wako wa maombi, na ndio maana niliweza kudondoshea hivyo ili unapoomba usiombe sadaka za kwenye madhabahu. Kaguse, yani uanze kujikagua wewe kwamba mimi nimefeli wapi. Kwa hiyo ile sadaka iliyotolewa kwenye hiyo madhabahu iliyonishikilia ilidili na kitu hiki, ili unapoomba uombe kwa mapana. Ibada ilikuwa inalenga kwenye nini? Ili uombe kwa mapana. Jambo lingine, tuna vitu vingapi? Shukurani. Tumesema vitu vinavyotuzuia kuongezeka: kukosa moyo wa shukrani, maisha ya dhambi, vita ya madhabahu, vita, ushirikina na uchawi. Ya nne, si ndio? Ya nne, vita ya kishirikina na hiyo nayo ni mojawapo inayokuzuia wewe kuongezeka. Yaani kila ukijaribu kufurukuta, unabaki hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Shetani au adui anakuogopa wewe sana kuliko unavyomwogopa. Ila kwa sababu wewe hujajijua unafikiri wewe unamuogopa. Ila yeye, yani wewe kama unaona unamuogopa shetani, ila yeye anakuogopa wewe zaidi. Sasa pale unapojitambua ndipo unakuwa tishio zaidi kwake, yani hata ukikohoa yashaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uchawi na ushirikina kazi yake ni kukukwamisha na kukuzuia au kukuchelewesha. Uchawi na ushirikina kazi yake ni kukuchelewesha, kukukwamisha au kukuzuia. Kwenye kuzuia, anaweza akakuzuia usifike ulikotakiwa kwenda, akakatisha maisha yako. Lakini atakuchelewesha, atakukwamisha, lakini hawezi kuzuia cha Mungu. Hata kama kitachelewa, kitafika. Amen. Kwa unaposhughulikia mambo ya ushirikina na uchawi, usishughulikie na kana kwamba unazungumza na baba mdogo na mjomba na nini, yani unambembeleza bembeleza. Yeye ana maisha ya kubembeleza. Kitabu cha Ezekieli sura ya 21. Ezekieli sura ya 21. Mstari wa 21. Ezekieli 21 sura ya 21. Ezekieli 21 sura ya 21. Nimesema uchawi na ushirikina kazi yake ni kuchelewesha, kukwamisha au kuzuia. Unaposhughulikia hizi kazi mbili za shetani, usizishughulikie kama unabembeleza, kama vile labda ni ndugu yako, mna undugu, hata kama ni shangazi yako atakuua tu. Kwa hiyo wewe usiwe na huruma. Kitabu cha Ezekiel 21:21 hapo twende. Neno la Mungu linasema, maana mfalme wa Babeli amesimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Akatikisa mishale huku na huku, akaziuliza terafi, akayatazama maini. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Rozi, alikuwa na kura ya Meli, alikuwa na kura ya Ana, alikuwa na ndoa ya fulani, alikuwa na watoto wa fulani. Kuweka Vyombo vya kubomolea. Shetani ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 10:10, kazi yake ni kuchinja, kuharibu na kuua kabisa na kuangamiza. Sasa hapa anasema hivi, kuweka vyombo vya kubomolea, kazi yake ni kubomoa. Kufumbua kinywa chake, kufumbua kinywa katika machinjo, afe, yaani kuchinja, yani vile vya sharishari vile ndivyo anavyofumbua kinywa. Lakini sasa wewe unavyofumbua, Baba, katika jina la Yesu, asante Baba, nakushukuru sana. Yeye anafumbua kinywa kwa machinjo. Kuinua sauti kwa kupiga kelele sana. Hapa nikisema tuombe, naona watu wanaanza. Sio siku mwingine anaanza kuangalia kama anaangalia taarifa ya habari, anaacha. Angalia hapa, yeye anafungua kinywa kwa kupiga kelele sana. Kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango, kufanya maboma na kujenga ngome. Jambo hili litakuwa kwao kama uganga wa ubatili mbele ya macho yao waliowapiga viapo, lakini utafanya uovu ukumbukwe, ili kwamba wakamatwe. Basi Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa umefanya uovu wenu ukumbukwe, kwa maana makosa yenu yamefunuliwa, hata dhambi zenu zikaonekana kwa matendo yenu, kwa sababu mmekumbukwa, mtakamatwa kwa mikono. Narudi kwenye hiyo hiyo 21, 22. Narudia hiyo mistari uikariri wewe mwenyewe vizuri. Maana mfalme wa Babeli amesimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Atumie nini? Uganga. Alitikisa mishale huku na huku, akaziuliza terafi. Kwa nini wale wasoma nyota, wanajimu? Aha, huku na huku akaziuliza terafi, akatazama maini. Sadaka iliyokuwa inahusika katika jambo hilo ilikuwa ni sadaka ya maini. Maini ya nini? Ng'ombe, mbuzi ya mtu. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya nini? Ya Yerusalemu. Yaani wakati akifanya huo uganga wake, wakati akitoa ile sadaka, ilikuwa imelenga kwa Yerusalemu. Na kwa Yerusalemu alikuwa akifanya nini? Asema kuweka vyombo vya kubomolea, kufumbua kinywa kwa machinjo, kuinua sauti kwa kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango, kufanya maboma na kujenga ngome. Mmezingirwa, mmezungukwa, yaani hakuna namna unatoboa, mwana wa Mungu. Lakini amefumbua kinywa kwa kupiga kelele, anaweka vyombo kwa ajili ya machinjo, wafe, wapate ajali, wapotee, waanguke, yaani hivyo vya kikatili katili, watoto wake wafe. Jana niliwaambia hapa hivi, unafikiri mama vaa tu hicho kiatu, unapigiwa simu mtoto wako wa form 5 kafa, na hujaitwa kwenda hospitali, unaambiwa aliumwa kichwa, kesho hayupo. Machinjo. Aya, uchawi, uganga, kama ishakujengea ngome, kama ishajenga boma, utasogea. Kama ulikuwa na biashara zako zitakwenda, haziendi tena. Ushachinjwa, ushakatwa miguu, utakwenda au uendi popote. Aya, kitabu cha Ayubu 38. Ayubu 38. Ayubu 38 mstari wa 9 na wa 10 na wa 11. Ayubu 38 mstari wa 9, anzia hapo. Nilifanya wingu kuwa vazi lake na giza zito kuwa nguo ya kuifungia. Nikaagiza amri yangu, nikaagiza nini? Amri yangu, nikawekea makomeo na milango. Nikasema, utafika mpaka hapa, lakini utapita. Mfano, yeye huyu alichokuja nacho pamoja na amri aliyoiagiza. Nyinyi hapa mmepewa amri. Mmekuja mfalme akawapa amri moja kwamba hakikisha Lydia havuki hapa. Kwa hiyo kazi yenu ni kumlinda Lydia afanyeje? Asivuke. Lakini huyu Lydia anayeambiwa asivuke alikuwa na biashara, alikuwa na duka yake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na duka. Sasa huyu aliyetoa agizo, yeye anakuja na komeo.
Anakuja na kufuri, anakuja na kitasa kingine, anaweka kwenye mlango wangu ambao mimi niliacha nimefunga jana, nafungua nikaenda nazo nyumbani. Kesho ninapokuja kufungua mlango siwezi kufungua tena. Kwa nini? Nimebadilishiwa komeo. Kazi ni ya kwako hiyo hiyo, ndoa ni ya kwako hiyo hiyo, biashara ni ya kwako hiyo hiyo, kilichobadilishwa ni komeo. Na nasema akawekea komeo na milango. Mlango nilikuwa nao mimi, lakini amekuja na kitu kingine ameniwekea ugonjwa, ameweka magomvi kwenye ndoa yangu ile ile, haijabadilika, ni ile ile ninayoijua, lakini amekuja ameweka kitu kingine. Mtoto ni yule yule aliyekuwa anasoma na kuelewa sana, anakuja amemwekea kitu kingine tofauti. Mtoto anaanza kuvuta bangi, mtoto anaanza kufanya vitu vya ajabu, hawezi kwenda tena kama alivyokuwa anakwenda. Hiyo familia, ndoa ambayo mlikuwa na amani, mnapanga mipango inatendeka, haiwezekani tena, kwa sababu kuna kitu ambacho kishaingia. Kama kimeingia kingine, hamukai tena kukaa kupanga, ni magomvi, ni kelele. Mtafika? Mtafika? Hapo ndipo unapoambiwa ashindaye nitampa kuketi. Lazima mapambano. Haleluya. Asema nikaagiza amri yangu. Ametoa amri kwamba utafika mpaka hapa, lakini kupita tutaona. Kupita, andika historia. Kuna wamama nilishaambiaga, walikuwa wanamwambiaga mama yetu, hatujui watoto wako kuolewa, tujui shida. Tukitoka Dar es Salaam tukienda nyumbani tumevaa suruali, ai, hawezi kuolewa. Lakini sasa tukashangaa, sisi tukaolewa, wale waliokuwa wanavaa kama sister wakabaki. Tukajiuliza imekuwaje tena, kibao kimebadilika, tumeolewa. Wakaanza, huyu mama analinga kwa sababu watoto wake wote wameolewa. Mlitakaje? Mlitakaje sasa kwa mfano? Na watoto wa kike wengi na wote wameolewa, na kweli na watoto wa kike 7 na wote tukaolewa. Haleluya. Haleluya. Usije ukafikiri yule aliyekuwa sema tuone kama wataolewa alikuwa anaishia tu kusema tu tuone kama wataolewa. Ashukuriwe Yesu aliyekuwa amempa maarifa yule mama kwamba wewe unatolea sadaka watoto wako. Ilitubeba. Yaani si wengine ndo kabisa tungekuwa hata na kumbukumbu haziko tena duniani. Lakini ashukuriwe Mungu. Mama unapotoa sadaka toa, baba unapotoa sadaka toa. Toa, jumlisha na watoto wako humo. Juzi wakati nikasikia hapa sijui Minji alisema nguvu ya buku sijui. Mna nini ile Jumapili mnatoa kikapu cha nini? Nguvu ya buku? Anyie wajanja. Wakati Mwinji anazungumzia hapo kwa ajili ya sadaka ya ujana, mimi akili ilihama ikaenda kwa watoto wangu. Nikasema hivi, mimi leo hii nina nyumba, nina kwangu. Watoto wangu sijui hata kama watakuja kupata uwanja. Mungu, hapa nimekuta kuna nguvu ya buku hapa. Nimeikuta. Baba, katika jina la Yesu, wakati nyumba hii ikijengwa, watoto wangu wasihangaike kupata mahali pa kuishi. Yaani watoto wangu wapate viwanja na wajenge nyumba nzuri na wakae ndani. Amen. Wasiungeunge. Kwa nini? Mimi sadaka ya kwangu hiyo nguvu ya buku yenu, mimi najua siri yangu, najua nitoa nini. Lakini nguvu ya buku yangu nilielekeza watoto wangu. Kwa siku watoto wangu wakikua wakaenda kale kasadaka, wakati wanatafuta kiwanja watakuwa wanaitiwa, kuna viwanja njoo mjenge huku. Nini? Kuna kanguvu kabuku kaliachwaga. Mama akatoa na maelekezo. Lakini wewe unatoa tu, unatoa tu. Toa maelekezo. Wakati watoto wengine wakiruka ukuta, mimi wa kwangu hiyo miguu itakuwa kama imechomwa sindano ya ganzi. Hakuna kwenda. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Ni maelekezo ambayo nayatoa. Kama Mungu aliniamini akasema wewe baba na mama mtaleta watoto hawa duniani. Kwa hiyo tunayo mamlaka ya kuhakikisha watoto wanakuwa salama. Haleluya. Amen. Kitabu cha Zakaria sura ya kwanza. Kwa kama mzazi ulikuwa utoi sadaka au unatoa kimya kimya, toa ukisema kwa ajili ya watoto wako. Wewe kile ambacho ulipita kwa ugumu, wewe ukitoa sadaka mwambie Mungu, katika hili mimi nilipata shida, lakini watoto wangu Watapita kama maji yanavyoteremka kwenye mlima. Zakaria sura ya kwanza tumeiona. Zakaria iko karibia na mwisho kabisa kwenye Malaki huku, usije ukaitafuta kwenye Mwanzo au kwenye Ufunuo wa Yohana. Sura ya 20. Sio sura ya 20, mstari wa 20, sorry. Zakaria sura ya kwanza mstari kuanzia mstari wa 20. Anasema hivi: kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Okay, ngoja nianzie mstari wa 18 ili tupate maana kubwa. Anasema, nami nikainua macho yangu nikaona, natazama pembe nne. Nami nikauliza yule malaika aliyesimama nami, ni nini hizi? Naye akajibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Aliuliza alipoona vilivyoinuka, akauliza hivi ni nini? Akaambiwa hizi ndizo pembe zilizowatawanya. Hawa ndio wachawi wanaowaroga nyinyi. Hawa ndio wanaowavuruga nyinyi, hawa ndio waliosababisha nyinyi hata mko kwenye mahangaiko, ni hawa. Akamuonyesha. Mstari wa 21 akasema, kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Yaani huu mstari mwenzenu huwa naupenda mwenzenu. Yaani nikijiangalia hivi nilivyo, nikajiangalia kumbe mimi mfua chuma. Nasikia raha na kumpenda Yesu sana. Ndipo nikauliza, hao wanakuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini wewe hapa jioni? Umekuja kufanya kitu gani? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake, lakini hao wamekuja. Zile pembe zilikuja kuwatawanya. Hakuna anayeinuka, hakuna anayefanikiwa, hakuna anayestawi, hakuna anayeshinda. Lakini hao walichokuja kufanya, sema, lakini hao wamekuja kuzifukuza. Umekuja kufukuza hao wachawi washirikina wanaokutaabisha. Yaani mwana wa Mungu, juzi nilisema wakati wewe umeganda unasema namsubiri Mungu afanye, na Mungu anakusubiri asikie unachokisema ili aingie kazini. Ndio maana nasema hawa wamekuja kufanyaje? Kuzifukuza na kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda ili kuwatawanya watu wake. Tumekuja kufukuza, tumekuja kutawanya, tutavifukuza, tutavitawanya. Yaani tunapofunga mwaka, makorokoro, matakataka yaliyotusababisha mwaka huu tusiinuke, tusivuke, tusifanikiwe, tunavifukuza.
Amen.
Ile kwamba Mungu amenipa dhamana ya kuitwa mimi mfua chuma, nitakifua kisawasawa. Mimi ni silaha na rungu la Bwana, nitavibonda na kuvikung'uta. Amesema kinywa changu, maneno ya kinywa changu ni moto, na hao wamewageuza kuwa kuni. Haya, watakuwa kama makapi mbele ya upepo. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumekuja kuwatawanya. Anayetawanya usiseme toka we, toka, toka. Unatawanya kitu kilichokushindilia, kilichofanya msiinuke. Au hiyo mistari hujaisoma vizuri, ukifika nyumbani soma vizuri kabisa ukiwa umenyosha na miguu. Asema hizi pembe ndizo zilizowasababisha Yuda Israeli wakashindwa kuinua kichwa, wala hakuna anayejisogeza, wala hakuna anayekwenda huku wala huku. Ndio hizi pembe unazoziona. Ndio hawa waliotutabisha, ndio hawa walioshindwa, waliosababisha sisi tushindwe hata kusoma, ndio hawa waliosababisha tushindwe hata kufanikiwa, ndio hao watu wa Mungu. Anajua vitu vingine tu Mungu anavipitishaga tu ili tujue namna gani ya kuvishughulikia. Nikikwambia nilikuwa na uwezo wa kuishi mwezi mzima sijala kitu na siongei na mtu, na nimenenepa, hakuna suruali inayofunga, niko hivi. Wakusema huyu ana kiburi walisema, wakusema huyu ana hiki walisema. Maisha yangu yalikuwa ni maji. Muda niliyosimama hapa ndoo kama 4 hivi nishamaliza za maji, na wala unioni kwenda chooni. Hawa ndio waliosababisha tukajipandisha kwenye magorofa, tukajipiga chini, lakini kama Bwana aishivyo, katikati ya kutoka juu ya gorofa kudondoka chini, ndio huyu amesimama hapa anaihubiri injili ya Kristo Mwokozi, ya kwamba hata kama walifanya walioyafanya, kama Bwana aishivyo, anasema sitakufa bali nitaishi niyasimulie matendo makuu ya Bwana.
Unaishi maisha ya kufungwa kamba mikono na miguu, unapigana hakuna, yani hapo ndipo nikitazama mtu unamwambia mpinge shetani na kazi zake, toka wewe, toka, hujaguswa wewe, yaani hujaguswa. Nakwambia hivi, hujaguswa.
Tunawatawanya hao waganga, hao wachawi waliotuzingira, wanaotuotea, wanaotuwinda, tunawaharibu, tunawatawanya, tunawafukuza. Fukuza hao, fukuza hao, wafukuze wanaokuwinda, wanaokuotea usiku kucha. Liambie jua, liambie mwezi, ziambie nyota, zitoe silaha kwa wanaowinda wakati wa usiku, wapigwe, washughulikiwe, wafyekwe. Liambie jua liachilie moto kwa wale wote wanaotuwinda wakati wa mchana, washughulikiwe, wapigwe. Tunawafukuza, tunawatoa, waachie masomo, waachie kazi, waachie biashara, waachie ndoa, waachie mifugo, waachie kilimo, waachie afya, waachie vipawa, waachie karama, waachie utumishi kwa jina la Yesu.
Fukuza, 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 fukuza.
Wafukuze, waondoe kwenye maisha yako, waondoe kwa watoto wako, waondoe kwa mume wako, waondoe kwenye nyumba yako, waondoe kwa mke wako, waondoe kwenye masomo yao, waondoe kwenye hiyo afya, waondoe tumboni, waondoe kwenye pingili za mgongo, waondoe kwenye magoti, waondoe kwenye hicho kichwa, waondoe kwenye macho. Hao waliopelekea hatuwezi kusogea, hatuongezeki, hatustawi. Hao waganga, hao washirikina, hao warozi watutesa, nguvu za giza, huo uchawi, hiyo amri iliyowekwa, anasema ndipo nikaagiza amri yangu, hiyo amri inabatilika, hiyo amri inabatilika, hiyo amri inaondolewa, hiyo amri inatenguliwa, hiyo amri inaondolewa, hiyo amri inafutwa, hiyo amri inatoweka kwa damu ya Yesu. Mabaya yanaondolewa, mashauri yanabatilika kwa jina la Yesu. Makomeo yanavunja, vunja hayo makomeo, vunja hayo makomeo kwenye lango la ndoa, vunja kwenye lango la biashara, vunja kwenye lango la kazi, vunja kwenye lango la afya, vunja, vunja hilo komeo lililowekwa kwenye lango la elimu, vunja kwa jina la Yesu. Nimekwambia unapofanya maombi ya vita au na sababu ya kufumba macho, shambulia wewe, vunja hayo makomeo yaliyowekwa kwenye ndoa, yaliyowekwa kwenye lango la biashara, yaliyowekwa kwenye lango la kazi, yavunje kwa jina la Yesu, yavunje, yavunje, yavunje kwa jina la Yesu, yavunje kabisa, yavunje kwa moto, yavunje kwa moto, yavunje, yavunje hayo makomeo yote, hiyo mipaka iondoe, hiyo mipaka. Anasema utafika mpaka hapa lakini hautapita. Tunaondoa hiyo mipaka ya hiyo mipaka inaondolewa. Mipaka kwenye ndoa inaondolewa, mipaka kwenye elimu inaondolewa, mipaka kwenye kazi inaondolewa, mipaka kwenye biashara inaondolewa. Hiyo mipaka inaondolewa, hiyo mipaka inaondolewa, hiyo mipaka inaondolewa. Makomeo yanavunjwa, hayo malango ya shaba yanavunjwa, mapingu ya chuma yanakatwa katwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo tunabomoa na hizo kuta, tunabomoa na hizo kuta, tunaangusha na hizo ngome, tunaharibu vyote kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Maana amesema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina nguvu katika Bwana hata kuangusha ngome. Angusha hizo ngome, angusha, angusha. Umepewa hiyo silaha, ni neno la Bwana. Umepewa silaha ambayo ni jina la Bwana. Umepewa silaha ambayo ni damu ya Yesu. Umepewa silaha ambayo ni neno la kinywa chako. Unapoliachilia linatoka kama moto, linatoka kama moto, linateketeza, linateketeza kwa jina la Yesu.
Andarabasi. Riko sakata yandarabasi. Rapa shandorobosaka. Riko sakaramashanda. Riko sikirimandorobosa. Mguse kwa
Kandorobosikiri mandarabakori. Endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kuomba, endelea kuomba. Angusha, ondoa hiyo mipaka, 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 ondoa hiyo makomeo yaliyowekwa kwenye malango yako, yaliyokuzuia kwa damu ya mwana kondoo. Ninabomoa, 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 ninabomoa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, Hilo agano libatilike, hilo agano la mauti libatilike, hilo agano la uharibifu, hilo vazi alilovishwa, toka, toka kwa jina la Yesu. Achiliwa na kutolewa, achiliwa na kutolewa, achiliwa na kutolewa, achiliwa na kutolewa. Wanaovizia hatua zake, wanaovizia hatua zake, wanaovizia hatua zake, tunawafata kwenye ulimwengu wa roho, tunawafata kwenye ulimwengu wa roho. Hatua zake zinaachiliwa. Imeandikwa, hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Hatua za binti huyu zitaongozwa na Bwana. Ninavunja huo muunganiko, ninaupomoa, ninauharibu kwa moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu aliye hai, binti huyu wingi wa siku zake e Bwana, wingi wa siku zake e Bwana, na utajiri na heshima mkono wake wa kuume, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kulia. Mungu, siku zake ukaziongoze wewe, tunamweka mikononi mwako, ukamtenge na kila hila na mabaya yote kwa damu ya Yesu. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele. Mungu, hatuna lugha nzuri ya kukushukuru, ila tunajua uko pamoja nasi. Pokea sifa na mamlaka. Watoto wako tumeshika sadaka mikononi mwetu, ikageuka kuwa silaha ya maangamizi katika madhabahu za mashetani. Sadaka tulizozishika tunazipatanisha na sadaka bora ya damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyoenda ikahukumu miungu, ikahukumu kila miungu, ikahukumu uchawi, uganga na ushirikina na urozi, na sadaka zao ziharibiwe na kubatilishwa kwa maelekezo ya sadaka zao. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninakusihi Baba mwaminifu, mfalme mwema, ukatubariki na tunapotoka mahali hapa, ukatutenge na kila hila na mabaya yote, ukatutenge na kila nguvu za giza, ukatutenge na mashambulizi, kila mikono ya uharibifu itakayonyoshwa kutuzuru. Baba, tunaige